Kisa cha kutamausha ni kwa wakazi wa Makunda, eneo bunge la Webuye Magharibi, kaunti ya Bungoma, wameachwa na mshangao baada ya kushuhudia tukio lisilo la kawaida ambapo mwanambuzi alizaliwa akiwa na vichwa viwili, macho mane na midomo miwili. Mike Kagongo na ukamilifu wa taarifa hiyo.
Kulingana na mmiliki wa mbuzi huyu, mama mbuzi alijifungua mbuzi pacha, mmoja akiwa wa kawaida ila mwenzake alizaliwa kwa ugumu, tena akiwa na maumbile yasiyo ya kawaida.
Ili saa 9 usiku, mara ya kwanza ilikuwa na shida, ikaisaidia hii ndama ya kwanza yenye vichwa mbili, lakini ya pili ikazaa yenyewe tu. Sasa iko na mitomo miwili, kwa sababu hiyo iko na shida, kwa sababu kichwa ni mzito, sasa haiwezi kusimama, naisaidia tu kiipatia maziwa. Kwa kuwa ina mitomo miwili, sasa kuipatia maziwa huwa natumia tu hiyo mitomo yote, nikiipatia upande huu inakunywa, kiwekea upande mwingine pia inakunywa.
Ni tukio ambalo limewaacha wengi kwa mshangao, wakisemezana kwa minong'ono kuhusu tukio hili ambalo hawajawahi kushuhudia maishani.
Sijashuhudia kisa kama hichi, ni ya kwanza. Na vitu vingine huwa tunasikia tu kwa redio ikitangazwa huwa inafanyika, lakini wakazi wa hapa Makunda, eneo la Misikhu, wale wako karibu wameshuhudia na macho nini imefanyika.
Sasa wanawataka wazee wa jamii ya Bukusu kuingilia kati na kuelezea uhalisia wa maumbile ya mwanambuzi huyo na iwapo ana madhara yoyote kwa jamii, kwani inaaminika huenda ikawa ni ishara ya nuksi katika jamii.
Pamoja na wazee wengine wakuja watembelee hii boma na waangalie hii kiumbe yenye iko hapa, watuelezee ni nini yenye naendelea. Tungependa sana tujue, kwa sababu wewe unapofuka mbuzi huwa unatarajia izae ile kiumbe mzuri, but saa hizi kitu yenye tumeona hapa ni ya ajabu.
Hata hivyo, wazee wa jamii ya Bukusu wanasema tukio hili si dalili ya mikosi yoyote kwa jamii, ingawa kuna wale wenye nia mbaya wanaoweza kulitumia kama kisingizio cha kudhuru au kuwachafulia jina wenye mbuzi.
Kulingana na vile watu wenyewe, machi ya watu huko nje wanaweza leta maneno ile mabaya, sio kusaliwa kule kwa mbuzi ndio naleta. Tuna watu kando na wale ambayo wameona ndio wanasema labda walikuwa na wivu kwa hiyo boma, wanasema aha, sasa tumempata, ndio wanatumia hiyo kitu alafu kufanya hiyo uchawi sasa. Na hiyo sasa mambo mabaya kwa hakika hawezi fanyika kama wakiwana tu namna hiyo, alafu wanyamaze, hakuna kitu itafanyika.
Kutoka kaunti ya Bungoma, nikiarifia TV47, mie ni Mike Kaguongo.